Huyo kijana hapo, huyo aliyekaa hapo nyuma yako mzee, anaitwa nani? Ramazani. Ramazani, unatokea wapi?
Mabibo.
Ubungo.
Mabibo, Mabibo.
Mabibo.
Yeah.
Ramazani, umeoa?
Hapana, ila na mwanamke naishi naye. Hapana, sijaoa, alisema na mwanamke naishi naye. Na mwanamke naishi naye.
Una mwanamke unaishi naye. Kumbe kuishi na mwanamke sio kuoa. Unaishi naye tu. Ramazani.
Naam.
Unaishi naye tu.
Yeah. Ndio.
Yuko wapi? Yuko hapa. Ni mke wako wangapi huyu?
Mke wangu wa pili.
Wa pili.
Ndio.
Wa kwanza yuko wapi?
Mke wangu wa kwanza nimeachana naye.
Wewe una umri gani Ramazani?
Na miaka 27.
Ramazani wewe ni hatari.
Yes.
Umeshaacha wa kwanza huko na wa pili.
Amen.
Lakini na huyu wa pili naye mnavutanaga sana.
Yes.
Kwa nini mnafarakana sana na huyu wa pili?
Sijajua bado.
Mkorofi ni wewe ni yeye?
Mimi sijajua bado.
Ramazani miaka 27 yuko na wa pili. Wewe wa kwanza tu unajiuliza.
Amen.
Wa kwanza tu unasema muda bado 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 nipo.
Bado bado kwanza.
Sema amena.
Amen.
Sema ameni popote ulipo.
Amena baba.
Ramazani, wamekuwekea roho ya mafarakano. Hawataki uishi na mwanamke.
Yes. Yes.
Yule wa kwanza aliondoka na huyu wa pili naye amechoka.
Yes.
Unatakiwa kuomba sana hiyo roho ikutoke ili ujenge familia.
Sasa
Mke wako hebu muite. Muite, sema mke wangu njoo. Sema mke wangu njoo.
Mke wangu njoo.
Yes.
Sasa huyo wa kwanza alikuwa ni mdogodogo kama huyo?
Ndio.
Ukamweka pembeni. Piga makofi na vigelegele.
Amina baba.
Hebu niambie ukweli wewe binti, kati yako na Ramazani nani mkorofi?
Sijajua.
Hujajua hata wewe? Au wewe ndio unaanzaga wewe? Ni wewe?
Ndio.
Wewe ndio unaanzaga? Ramazani kumbe ndio anaanza? Anakupigaga?
Hapana. Yeye atakupiga.
Sasa nataka tuombe tuondoe roho ya mafarakano. Sasa hivi hamtafarakana tena.
Amen.
Ukirudi nyumbani atakupokea vizuri na ataanza kukuita sweet baby.
Amen.
Sawa si sawa? Unajua mapepo ni mabaya. Huyu binti nilimwambia siku ile ana jini maaba.
Amen.
Jini maaba likishakaa ndani yako linaleta mafarakano.
Yes.
Lakini likakutana na Ramazani naye ana roho ya mafarakano.
Amina.
Sasa linatumia mlango ule ule kwa ajili ya kuwagombanisha. Sema amen.
Amina.
Hebu tusimame tutengue hii roho na familia ya Ramazani ikapate kudumu na waweze kuendelea mbele. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.